Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Nipo na IBRAAH pamoja na Harmonize katika ngoma iliyotoka jana usiku. Maoni yamekuwa mengi kuhusiana na ngoma hiyo, nani amefanya vizuri zaidi ya mwenzake, na nitakusomea maoni ya wadau ambao wameitazama ngoma hii kwa ukubwa. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Harmonize alimsaini IBRAAH katika lebo ya Konde Gang, na tunaona sasa hivi kila mtu akiendelea na mishe zake, huku IBRAAH anashangazwa kuona kakake Harmonize ametoa ngoma kwa jina la Friendzone, ngoma ambayo ni mpya na humo ndani wameshirikiana vizuri, yani ni chemistry ambayo ni kali na ni chemistry ambayo haikutegemewa, yani imekuja kama surprise kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki walikuwa wanajifikiria ni kitu gani ambacho wangeweza kupata, kwa sababu tunaona kuna mashabiki wengi wanatamani kuona wasanii fulani wakiwa wanashirikiana. Sasa katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava tunaona wawili hao walifanya vizuri sana katika ngoma zilizopita walizoshirikiana. Mfano ukiangalia One Night Stand ilikuwa bonge moja la ngoma. Sasa kwenye Friendzone tunaona ni ngoma ambayo inazungumzia, inajumuisha matukio kadha wa kadha ambayo waliwahi kushare pamoja, na hapa nazungumza IBRAAH pamoja na Harmonize. Kwa namna moja ama nyingine walishare siri tofauti tofauti, walikuwa hawafichani na walikuwa ni watu ambao wako karibu sana. Na walikuwa wanashauriana vitu vingi katika maisha, lakini pia hata katika masuala ya mapenzi walikuwa wanafundishana vitu kama hivyo, kwa mwanangu vipi. Ehe, sasa baada ya hapo sasa waliosikiliza ngoma wana wengi maoni yao wengi wanasema kwamba IBRAAH ni kama amefanya vizuri kuliko bosi wake wa zamani Harmonize. Yani ukisikiliza ngoma vizuri, kwa sababu tunaona Harmonize ameanza na intro, ameanza na verse ya kwanza, ameingia na kwenye chorus na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia tunaona pia IBRAAH naye ameingia mule mule na amefanya vizuri. Yani wanasema waliosikiliza ngoma ni kama IBRAAH amefanya vizuri kuliko Harmonize. Sasa maoni kwa kama hivi kwamba nani kaua kwenye hii ngoma kati ya Harmonize pamoja na IBRAAH ambayo inaenda kwa jina la Friendzone. Maoni kwa kama ifuatavyo. Mmoja akasema kwamba oya sasampa bonge la ngoma, ngoma ya maandamano kwanza usitee utoto. Sasampa hilo verse. Mmoja akasema kwamba aliyepewa 20,000 na Kajala ndiye aliyeua. Najua mimi ndo ninaye kumbuka. Mmoja sema hiyo interview nilicheka ila inasikitisha. Wa Makonde hapa wameua. IBRAAH atengwe, yani IBRAAH atengwe. Ni kwamba katika level hiyo, yani kama IBRAAH ni kama amevuka kabisa. Mmoja kaandika kwamba ngoma kali, Harmonize na mheshimu sana, ila humu IBRAAH kaua, sikiliza vizuri. Kwa hiyo huyo anamheshimu sana Harmonize, lakini ukisikiliza vizuri tunaona amepita kwenye verse ile ile aliyoimba Harmonize, ni kama IBRAAH ameua sana. Huyo dogo akakubali au imekuwaje? Hamo zaidi wasanii sio watu wa kuamini. Kwa hiyo ile ilikuwa kiki ya kutoa ngoma sio au vipi bana? Kwa sababu tunaona alifanya interview za kutosha. Kwa hiyo wengine wanasema pengine ilikuwa ni kiki ya kutoa ngoma. Wasanii huyu Konde mwenyewe kakili IBRAAH ni noma. Mwingine kaandika kwamba IBRAAH ni noma kama wa Mirembe chizi humu ndani kamkalisha kakake. Kumbuka IBRAAH anajiita sasa hivi chizi. Anajiita chizi. Amesema hii ngoma Harmonize alimfundisha mdogo wake kupenda minyashi. IBRAAH amemkalisha Konde. Yani IBRAAH amemkalisha Konde, huyu ni Cantona. Konde huyu ni kila hajatekenywa anacheka au vipi? Kuna moja mstari aliimba IBRAAH pale au vipi? Maana yake ni kwamba ni mstari ambao kiukweli IBRAAH amemkalisha Harmonize. Mkubwa ni mkubwa tu, Konde ni noma. Konde mwenyewe anajua kama IBRAAH sio mtu wa mchezo mchezo, yani anajua kabisa kwamba IBRAAH sio mtu wa mchezo mchezo. Unapompa nafasi bana, huwa anaitendea haki. Yani anapopewa nafasi IBRAAH huwa anaitendea haki. Weja unazingua. Watanzania mnasahau kilichopo mbele, mnadanganywa na nyimbo hizi za kina Chinga. Konde Boy ni kitu kingine, IBRAAH akafanya ukatili sana. Ukatili manake sio kwamba amemmaliza Harmonize au vipi, kama yani amezidisha, yani amempiku bosi wake Harmonize. Mwingine akasema bora hata humu oya oya sio nyingi.
Ndio uweke dakika 2 zote AG wakati wenzao wanaweka visekunde tu. Mmoja anasema kwamba mbona IBRAAH kama karudia mistari ya Konde sana. Ehe, kwa nini amerudia mistari? Kwa kuna mstari, hiyo ni verse kama sikosei ni chorus. Tukimaliza tarehe 20 tunarudi kusikiliza, hamna nyimbo hapo. Mwingine anasema kwamba huu ndio mziki sasa. Huyu dogo IBRAAH ana balaa. Ni wa kuchungwa sana. Kwa siku nyingine harmonize anapokutana na wasanii wengine amekuwa na kawaida ya kuwakalisha, na anapowakalisha, mfano tumeona Marioo nyimbo zote mbili tunaona alikalishwa vibaya sana. Alivyokalishwa tunaona kabisa kwamba harmonize kila anayekutana naye anampiku. Sasa kwa IBRAAH inasemekana kwa kagonga mwamba. IBRAAH ameamua akachimba kaburi alafu akazika mwenyewe. Ameua akachimba kaburi, yani manake humu ndani harmonize ni kama alichimbiwa kaburi na IBRAAH alafu akazikwa. Ila harmonize ni mpweke basi tu, hajapata mtu. Mmoja kaandika du, raundi hii IBRAAH wote wanaimba kutafuta sasampa. Ningesema harmonize, ila hiyo part ya IBRAAH akipiga simu ananiita binamu kinyama cha hamu, she say bibi come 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 lolo mbona tam. Ah, ni kali sana yani ni kipande alichokiimba IBRAAH kama nilipokueleza hapo ni kwamba ameimba kwa ustaarabu mkubwa sana kwa ubunifu. Mmoja sema ila harmonize msichoke wakuu. Mmoja anasema kwamba huu mziki wenyewe kabisa IBRAAH bana, mi sio mcha, ila wimbo walirekodi kabla IBRAAH hajawa chizi. Yani walirekodi kabla IBRAAH hajawa chizi. Huu ndo uandishi sasa. Yes, IBRAAH noma. Kwa hiyo tunaona wengi wameangukia kwa IBRAAH kusema kwamba IBRAAH amempita bosi wake wa zamani Konde Boy au vipi? Na tunaona ngoma hii hata kwa upande wa IBRAAH hajaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba labda anasupport ama anaipromote, lakini tunaona kwa upande wa Konde Gang wameposti na tunaona akaandika the rhythm, the energy, the soul, our jam is finally out, let the dance begin. Kwa hiyo acha mziki uendelee au vipi? Kwa hiyo wewe unahisi kati ya combination ya IBRAAH na Konde Boy ama Harmonize, je, unahisi ni nani aliyemfunika mwenzake katika kibao hichi kipya cha Friendzone ambacho kimetoka kipindi ambacho wawili hawa wamefarakana, kila mtu akionekana ana msimamo mwenzake. Sasa IBRAAH ndio aliyetoka Konde Boy, Konde Gang na kumzungumzia kwamba harmonize alikuwa anamnyanyasa, huku harmonize akiachia kibao ambacho ameonyesha kwamba IBRAAH amefanya vizuri. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.